Karibu katika channel yetu ya mafunzo ya umeme. Karibuni sana. Leo tunazungumzia taa za design ya Downlight. Usisahau kusubscribe. Hizi ndio. Leo tunazungumzia jinsi ya kuandaa pointi za taa na jinsi ya kusimamia vipimo na kujua kanuni na kitu gani ambacho tunahitajika kufanya. Kwa mfano hapa leo tunaletea kuna kitu kinaitwa chalk line. Chalk line ni kipimo ambacho kinaweza katolewa na mtu wa ujenzi, ambacho kipimo hiki ni lazima fundi ambaye anajenga, fundi umeme lazima ukipime au uendane nacho ili kuweza kutambua box yako ina sentimita ngapi kutoka juu ama kutoka kwenye ceiling. Ukishapata kipimo hiki ndipo una uwezo wa kuwajengea kama ni switch, kama ni main switch. Baada hapo ndo unaweza kutoa kitu ambacho kinahitajika. Kwa mfano kutoka ukutani ama chini ukiwa na kipimo cha chalk line, ambao kipimo cha chalk line ni kipi? Umeona hiyo chaki ambayo imesimama kwa juu, ambao box yake iko kwa chini. Sasa hiyo mstari ulio kwa juu hapo ndio tunasema chalk line, mama hii ni center ambayo imewekwa na labda tuseme mkandarasi ambaye kajenga, kwamba wanataka wakishaweka tiles, wakishamaliza kuweka tiles kwamba switch yao ikae sehemu fulani. Kwa mfano kama hapo unavyoona hapo kwamba box imejengewa tayari, maana hapo ikishapigwa tiles, ikishapigwa kila kitu, kipimo kile kile ambacho ulikuwa umepewa mara ya kwanza ndipo kipimo kitakuwa vile vile. Hii ni mifumo ambayo ipo na watu wanatumia katika majengo mbalimbali, kampuni mbalimbali. Hapo tunatofautisha kati ya mtaani pamoja na kwenye makampuni. Kwamba kwenye kampuni mtu anapopewa contract ni lazima iwe sawa, iwe na vipimo vilivyofanana. Ndio maana lazima tuwe na vipimo ambavyo vipimo hivyo lazima viendane sawa, hata kama itapigwa tiles lazima vipimo vifanane. Kwa hiyo ni lazima tuwe na kipimo ambacho kinaendana na sehemu moja kiendana. Nadhani hapo kama mnavyoona katika ukuta, kutoka kwenye mlango kwenye hiyo box kuna mstari wa juu na mstari wa chini. Hizo ni center. Kwa mfano unaweza kama umeambiwa kutoka katika mlango kuna 25 na kutoka chini labda maybe unaweza ukaambiwa labda kuna 40, labda kuna 120. Kwa hiyo vipimo kama hivi ni lazima uende navyo kote kote, ili endapo baadaye mnapokuja kufunga switch ni lazima vipimo viende sawa. Lakini sasa kwa hapa kuna tofauti kidogo. Watu wengi sana wamezoea kwamba vipimo ni kutoka chini ya box, lakini kwa hapa leo design hii ni center ya box. Kwa mfano tukizungumzia center, tunazungumzia center labda tunazungumzia katika zile sehemu za kufunga misumari, ndipo ndo center. Sawa. Kwa kama kutoka kwenye mlango kuja kwenye switch, katikati yake na nyinyi ina center. Kama ni 25 basi ni 25. Ukitoa na ile 5 ya box, maana yake itakuwa kumetoka 20. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinahitajika kuwa makini sana katika ujenzi wa vifaa, kwa mfano umeme au vipimo vyovyote. Kwa hiyo kwenye kila staili ya ujengaji lazima kuna vipimo. Unapofanya boksi zako unavyozijengea lazima uwe makini sana. Kuna vitu tofauti lazima uwe navyo makini. Kwa mfano, si lazima kuangalia tu pima maji ni muhimu ndio, lakini na macho yako yanahitajika kuona, kwa sababu kuna vitu ambavyo pima maji haiwezi kuona, lazima macho yako yana uwezo kuona. Kwa hiyo ni lazima uwe makini katika usimamizi wako wa kujengea box. Ukishatumia pima maji, lakini vile vile hakikisha na macho yako kuangalia. Ukisema uamini pima maji kila muda, kuna muda mwingine pima maji inaweza kukupoteza. Kupoteza huko ni kivipi? Kwa sababu unaweza ukaamini kitu kama kiko sawa, lakini inawezekana wewe haukuwa makini katika kusimamia nini pima maji yako. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana kwenye kuangalia pima maji yako na kuangalia na chombo chako unachokitengeneza kina point gani. Sasa hapo tumemaliza kwa upande huo, tunahamia upande mwingine. Kwa mfano kama hii soket yetu kutoka chini mpaka kwenye choki line tumeweka ni 48, lakini switch kutoka kwenye choki line mpaka kwenye switch ni 47. Kwa vipimo hivi ni lazima mtu uwe navyo makini. Tusizoee kujenga ama kuweka vitu kama vile tunavyoweka katika mtaani. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kwa mafundi tunahitajika kuwa makini, tuwe makini kwa kila kazi tunayoifanya.
Usisahau kusubscribe, maana unaposubscribe na kulike na kucomment ni jambo bora, jambo zuri ambalo linafanya wewe kila video yetu mpya tunapoiweka hapa unakuwa ni mtu wa kwanza kuipata na kutambua. Chalk line kama hiyo unayoiona hapo juu. Kwa hiyo kutoka hapo juu mpaka kwenye socket center ni 48. Kutoka juu kwenye rinta mpaka pointi yetu inapoanzia ni 199. Kwa hiyo karibuni sana katika channel yetu ya mafunzo ya umeme. Usisahau kusubscribe, maana ukisubscribe ndipo kila video itayotumwa hapa ndipo utakuwa wa kwanza kuiona, kwa sababu tupo hapa kuelimishana. Tunajua mnafahamu na unajua, lakini tuko hapa kupeana mbinu mpya kila siku. Jengo ndo kama hivi unavyoona linaanza, tunapima, tunaweka box pamoja na kujengea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana utajifunza kupitia hapa. Kwa hiyo ili uvione hivyo vitu tunavyovifunga hapa na wewe ili ujifunze, ni lazima usubscribe ili na kubonyeza alama ya kengele kwamba kila kitu nitachokuwa nakiweka utakuwa ni mtu wa kwanza kukiona. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu kama hapa tumeanza kupima pamoja na kujengea box, ina maana kuna kuvuta waya, kuna kujua kuna waya gani, kuna taa gani, kuna vidoido gani, kuna takataka nyingi, kwa sababu nyumba ziko nyingi sana. Kwa fundi kama fundi na kupa kitu ambacho wewe mwenyewe utajifunza na kutambua. Tunaamini kuna watu wengi wanatamani kufika masaiti lakini hawapati nafasi au connections za kufika site. Kwa hiyo sasa hii ndio njia rahisi ya kumfanya fundi kujua vitu vingi na kujifunza vitu vingi kama iko site. Kwa hiyo usisahau kusubscribe. Naona nadhani unaona michoro kama inavyoonekana hapo, kama watu wameshachora, wameweza kuchora, wamezindua. Sasa hivi tunaipo kujengea box. Kwa hiyo tutapomaliza kujengea box, ina maana itapigwa plaster. Itapopigwa plaster, ina maana yake tunakuja kwenye kuvuta waya. Lazima tufundishane kuvuta waya. Kuna ndio najua unajua, lakini najaribu kukujuza zaidi ili kuweza kufanikiwa kufika malengo. Maana kusoma VETA au chuo sio ndo kujua zaidi. Kinachotakiwa hapa ni kupata ujuzi zaidi, maana tukiwa kwenye masaiti ndipo tunajua zaidi na kujifunza zaidi. Hilo ndo kusudio letu la kufundishana na kuelimishana. Leo tumejifunza hii, tunashukuru sana. Karibuni, msisahau kusubscribe.